Mamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu na nakualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Na kualika usiku huu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed, naamini kabisa u pamoja nami kwa ajili ya kwenda kuangazia taarifa ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Tuanze kwa kukitazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Hemedi Suleiman Morocco amesema mchezo wao wa kesho wa mwisho wa kundi F katika kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON dhidi ya DR Congo ni kama fainali, hivyo lazima washinde. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari leo, Morocco amesema wachezaji wote wapo tayari kwa mchezo huo ambao ni muhimu, kwani ili wawe katika nafasi ya kucheza 16 bora ni lazima washinde.
Maandalizi yako vizuri, yako vizuri. Baada ya kumaliza mechi na Zambia, nafikiri tukasafiri tukaingia, tumekuja hapa, tumefika jana. Nafikiri jana jioni tulipata muda wa kurecover, section ya kurecover. Bahati nzuri kwamba wachezaji wote wako vizuri, kila mchezaji naona hatujawa na injury serious ambayo labda kuna mchezaji tutamkosa, so wachezaji wana furaha, wako vizuri, na leo tutamalizia section ya mwisho ya training. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri na tuko tayari kupambana na Kongo. Tunacheza finali kesho. Can you imagine inakuwaje wakati unacheza finali? Sio? Kwa hivyo nafikiri tunataka positive result. Sasa sijui kama itakuwa ina defending au vipi, lakini of course tunahitaji kupata ushindi. Kwa hivyo nafikiri tutashambulia.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta amesema wachezaji wenzake wamesikitishwa na sare dhidi ya Zambia katika mchezo uliopita, hivyo wamedhamiria kufanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya DR Congo. Samatta amesema wamezungumza kama wachezaji na hawakukubali kile ambacho kimetokea, hivyo watapambana kwa njia zote kuhakikisha wanapata ushindi hapo kesho.
Kutoka kwenye upande wa wachezaji, nadhani mechi ya mwisho baada ya mechi na Zambia, wachezaji wengi walikuwa na masikitiko kwa sababu wengi waliamini kwamba tungeweza kupata ushindi, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza na kurudishana katika hali ya mchezo na ili tuhakikishe mchezo wa kesho unakuwa bora, kwa sababu kama tuliweza kuamini tuweza kupata mechi au ushindi mechi na Zambia, basi inawezekana hivyo hivyo katika mechi na Kongo. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji nadhani wote wanaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho na nini tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuhakikisha tunapata ushindi.
Mdau wa soka nchini na mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji ameitakia kila la heri timu ya Taifa Stars katika mchezo wake wa kesho wa kundi F AFCON dhidi ya DR Congo utakaochezwa kuanzia saa 5 kamili usiku na kuonyeshwa mubashara na Azam Sports 3 HD kwa lugha ya Kiswahili. Dewji amewaomba mashabiki wa soka nchini kuungana kuhamasisha na kuiombea ushindi Taifa Stars.
Tunaiombea timu yetu, Mungu aisaidie tushinde, ingalau tuvunje rekodi. Maana unapopanda, kila unapopanda kuna mambo mawili. Kwanza unashindana sasa na timu bora zaidi kuliko kwenye raundi ya kwanza. Maana wote wameshinda, ndio maana wanaenda stage ya pili. Kwa hiyo kutakuwa na michezo migumu zaidi. Lakini kwenye mpira inawezekana mistake moja inaweza kukufanya ukaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tuombe tu, na niombe wa Tanzania tusiwe na kata tamaa mapema, mkiwa mnajua kwenye baada ya miaka 3 haya mashindano yatafanyika Tanzania. Sasa lazima tuanze kuipenda timu yetu kutoka sasa hivi, ili kwenye miaka 3 tuwe mahaba yametushiba kwelikweli.
Ofisa habari wa Yanga maarufu kama timu ya wananchi Ali Shaban Kamwe amesema anaamini Taifa Stars itaifunga DR Congo katika mchezo wake wa kesho wa AFCON ambao ni wa mwisho kwao katika kundi F.
Kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ambalo wameliset kwenye michuano hii, kama tutashinda mechi dhidi ya DR Congo, maana yake tutafikisha pointi 4. Tukishafikisha pointi 4, hata kama Zambia atamfunga Morocco, bado sisi nafasi ya kufuzu hata kama best loser itakuwepo. Tafsiri yake ni kwamba tunaingia kwenye mchezo wa kesho inshallah tukiwa na ajenda moja tu, bila kutazama nini kinakwenda kutokea kwenye mchezo wa Zambia na Morocco. Na ajenda hiyo ni kupata ushindi dhidi ya DR Congo. Hautakuwa mchezo mwepesi. DR Congo sio timu ya kuchukuliwa poa, lakini mashindano haya mpaka sasa hivi yameshatuonyesha ukijiandaa vizuri unaweza kupata matokeo. Haijalishi una wachezaji wa namna gani, haijalishi una kocha wa namna gani, kama unajiandaa vizuri na mpango wako mzuri na wachezaji wakaenda kutumika 100% kwenye pitch kuhakikisha wanaelewa na kuheshimu dhamana ya kubeba bendera ya taifa, una wastani mkubwa sana kupata ushindi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatia morali wachezaji wetu wa Tanzania, kuwapa nguvu na kuwaambia inawezekana. Umeshatuonyesha wenzetu Msumbiji, umeshatuonyesha wenzetu Equatorial Guinea, mataifa madogo ambayo hayakupewa nafasi mwanzoni, lakini inawezekana tukienda kupambana.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Tuelekee sasa Dodoma. Mwanamuziki, mwigizaji na mjasiriamali maarufu nchini Tanzania, Zena Mohamed maarufu kama Shilole, amewaomba Watanzania ndani na nje ya nchi kuungana kuiombea Taifa Stars ili ipate ushindi katika mchezo wake wa kesho dhidi ya DR Congo katika AFCON 2023.
My name Shish Baby, kama ambavyo unavyojua, ukiwa mzalendo kwenye nchi yako lazima utaifurahia na utataka kuona nchi yako inafanya mafanikio, haswa tukiangalia kesho tarehe 24, kesho timu yetu ya Taifa Stars inakimbizana na Wakongo. Mimi ninavyojua Wakongo hawatuwezi, wamezoea kupaka mkorogo. Kwa hivyo kwenye mechi lazima tutawabaluza. Tulipoteza mchezo wa kwanza, sio vibaya. Kuteleza sio kuanguka, tunaendelea kwa sababu tunawaamini sana wachezaji wetu. Mimi binafsi naikubali sana timu yangu ya taifa. So guys, naomba mnisikilize niwaambieni kwamba Wakongo hawatutishi, hawatubabaishi, wanakula tatu. Wametulia na hawapigi hata moja, na wakubali pale. Nimemwona Msuva ataruka kile kichwa change, mambo ni mazuri. So kesho jamani, wapenda nchi yetu, wapenda soka wote, hakikisha unatizama mechi yetu kuangalia vile ambavyo vijana wa kwenye nchi yetu wanavyopambana na Wakongo. Mimi naweza kusema wale ni wapaka mkorogo, hawatuwezi. Jamani, kesho ndio siku ya kufurahia vibe, kwa sababu Tanzania yetu Taifa Stars inakuja kutuletea ushindi. Nasema hivi, wanakula tatu. My name Shish Baby.
Mechi za mwisho za kundi C zinaendelea hivi sasa ambapo Gambia inacheza dhidi ya Cameroon huku Guinea ikipepetana na Senegal tangu saa 2 kamili usiku huu. Mchezo wa Gambia na Cameroon upo mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD, wakati mchezo wa Guinea na Senegal ukiendelea kupitia Azam Sports 3 HD. Na saa 5 kamili usiku huu katika kundi D, Mauritania watapambana na Algeria. Mchezo utakuwa mbashara kupitia Azam Sports 3 HD, huku Angola wao wakiwa na Burkina Faso nao watakutana na mchezo utakuwa mubashara katika Azam Sports 2 HD. Mechi zote zinatangazwa katika lugha adhimu na aushi ya Kiswahili. Azam TV, hakika burudani kwa wote. Turejea Dar es Salaam, Tanzania. Kikosi cha Yanga kimeendelea na mazoezi yake kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, wakati huu ambapo ligi kuu ya NBC imesimama, lengo likiwa ni kujiandaa na mechi zijazo.
Ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amesema kikosi chao kinajiandaa na mechi ijayo ya ligi kuu na ile ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, lakini kabla ya mechi hizo itacheza mechi ya kirafiki.
Mazoezi yanaendelea na kama tulivyowataarifu siku chache tulizungumza hapa, tarajia kuwa na mechi za kirafiki. Tunasubiri ripoti kutoka idara yetu ya ufundi ambayo inafanya kazi kwa karibu kabisa na technical bench, wanatuambia ni lini na ni aina gani ya timu wanahitaji kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki. Tunacheza training matches kule Avic Town ambazo ni mechi mazoezi ambazo hazifanyii coverage yoyote, lakini tunatafuta friendly match ambayo tutaalika pia na mashabiki wetu waje waione Yanga Africa. Tunajua kuna muda mrefu umepita, watu hawajaiona Yanga ikicheza. Kwa hiyo tutaandaa huu mchezo inshallah, watu waje waione Yanga Africans ikicheza na wapate burudani.
Naam, timu ya Biashara United Mara inayoshiriki Championship msimu wa 2023-24 imeanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC utakaochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Nyamagana, Mwanza. Inaelezwa kuwa mchezo huo ni wa dabi ya kanda ya Ziwa, huku mashabiki wa Biashara United Mara wakiombwa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha timu hiyo inapata ushindi.
Kwanza mimi nafurahi, lakini pia na wachezaji wangu pia wanafurahi kuwa sehemu ya mechi hiyo, kwa sababu ni mechi angalau yenye heshima, mechi ambayo inakuja kutizamwa na watu wengi, mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Hatuna shida katika hili kwa sababu ni timu ambazo tofauti ya pointi tatu tunakimbizana, race bado iko open. Sisi tunaamini hatuna shaka kwenye hili kama Biashara, kwa sababu tunaenda kucheza away, lazima tucheze mpira. Mwenyeji always ndo anakuwa na pressure kwa sababu yeye anakuwa na ulazima kwamba we must win hapa nyumbani mbele ya washabiki wetu, ile tu tayari ni pressure. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongeza pressure kwenye timu yangu kwa sababu pressure tayari wako nayo wenyeji. So sisi tunaenda kuenjoy football na nafikiri kwamba Pamba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa pia, ina walimu wazuri, na sisi kama Biashara pia tuna ukubwa wetu, tuna wachezaji wetu ambao ni wazuri. Hatuko pale nafasi ya tatu kwa bahati mbaya, tuko pale kwa sababu ya performance. Mechi ya kwanza ilikuwa 1-1. Hii mechi inayofuata nafikiri tunahitaji kuamua na hatue sehemu ambayo tunapata point 3.
Tumejiandaa vizuri, tuna imani mchezo utakuwa mzuri, mchezo ni mgumu, lakini kwa kile ambacho tumejiandaa, mwalimu alichotupatia, tuna imani tunaenda kuibuka na ushindi katika mchezo wa Pamba, na tunaomba wana Mara, mashabiki wote wa Biashara Mara waje kutusapoti, waje kuangalia timu yao. Tuna imani kabisa tutakwenda kuipigania bendera ya Biashara na mkoa mzima.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Ni kusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Shukran kwa kuchagua kubaki nasi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani wa Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed. Bila shaka tuko nawe mtazamaji, sako kwa bako. Kuelekea pambano lake la Januari 27 mwaka huu dhidi ya Israel Kamwamba litakalofanyika jijini Tanga, bondia Ibrahim Class Mawe amesema maandalizi yake yamekamilika. Class amekwenda mbali zaidi na kusema kuwa sasa ni wakati wa yeye kuingia kivingine ndani ya ulingo dhidi ya mpinzani wake Kamwamba, raia wa Malawi.
Na fight ya tarehe 27 ya imekuja wakati sahihi kwamba nitakuwepo Tanga ndani ya Mkwakwani napigana na Malawi. Kwa hiyo nasema kwamba ndugu wa Tanzania, wana michezo wote wa Tanzania, kwamba tubadilike katika kimchezo kama ulivyosikia dokta wangu, dokta wa lishe, yani sasa hivi naingia kivingine. Ibra Class sio Ibra Class alikuwa anaingia zamani, labda mnamjua. Sasa hivi nitaingia vizuri, na kama kuna tatizo lolote dokta wangu yuko lazi kuniambia bwana, fight usicheze. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, nimejipanga full package. Sasa hivi atakuwa napigwa mtu huko tuna enjoy yani. Yaani napigwa nampiga mtu huko na enjoy na mashabiki zangu huko wanafurahi. Bwana, unaambiwa sote hakuna kufurahi bila kucheka. Lazima mcheke ndio mfurahi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Nashukuru sana ndugu waandishi, tuko pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha njia ambayo sahihi katika michezo yangu.
Katika hatua nyingine, bondia Ibrahim Class ameingia mkataba wa mwaka mmoja na udhamini wa kituo cha afya cha Royal Polyclinic kilichopo jijini Dar es Salaam. Katika mkataba huo, kituo hicho kitaangalia afya ya Ibrahim Class na familia yake pamoja na kuwa naye sambamba bondia huyo anapokuwa akijiandaa na mapambano.
Leo hii tuna furaha kubwa kutangaza kuwa tunaingia mkataba na Ibra Class Mkataba wa mwaka mmoja wa matibabu ambayo atahudumiwa yeye pamoja na familia yake kwa maana ya watoto pamoja na mkewe. Lakini si hivyo tu, Ibra Class katika mapambano yake yote ataambatana na madaktari kutoka Royal Polyclinic kwa ajili ya kuangalia swala lake la kiafya.
Professional fighter ni lazima awe na system nzuri ya chakula, kwa sababu professional fighter anahitaji nguvu, anahitaji mwili wake uwe active. Vile vile professional fighter kabla ya kuingia kwenye mapambano yake anahitaji kuwa makini, kwa maana ya kwamba asiwe na maambukizi ya aina yoyote. Sasa professional fighter ukimwacha moja kwa moja akaenda kula tu vyakula vilivyokuwa vieleweki, itafika siku ya pambano anaumwa. Sana sana ataumwa kwa maradhi ambayo yanaweza yakamdhofisha na hatokuwa imara kwenye kuhakikisha kwamba anashinda pambano lake.
Napenda kufurahi kushukuru kwamba Royal Polyclinic nimeingia nao mkataba, nitakuwa balozi wao wa afya. Ninachosema kwamba nimejipanga vizuri na vivyo kwamba pia ilisio napenda kuwashauri wote mabondia zangu na michezo wote kuwa hata kwa mwaka wajitahidi kupima afya zao mara mbili, hata mara mbili kwa mwaka.
Tukiwa bado tupo kwenye masumbwi ama ndonga au makonde, kocha wa bondia Twaha Kiduku Charles Mbwana maarufu kama Power Iranda amesema Ibrahim Class ana nafasi kubwa ya kushinda pambano lake dhidi ya Kamwamba endapo atamheshimu mpinzani wake.
Naamini kwamba Ibrahim Class moto wake haushuki. Malawi atakiona cha moto. Ukitizama mabondia wa Malawi wengi sana wako fiti sana. Mabondia wa Malawi wanafanya mazoezi. Mabondia wa Malawi unapocheza nao lazima cha kwanza uwaheshimu, cha pili ujipange vizuri. Lakini kwa Ibrahim Class wale ashazoea, kipigo chao kiko pale pale tu.
Kwa upande wa timu Kiduku tunategemea atakwenda kumsupport ndugu yetu Ibrahim Class hiyo tarehe 27, kwa sababu tuna imani mchezo wa ngumi au watu wote ambao tupo kwenye kada hii ya ngumi ni ndugu na familia. Kwa hiyo yeyote ambaye anacheza na mgeni basi sisi ni ndugu yetu na tutakwenda kumsupport. Kwa hiyo tunategemea kuwepo Tanga siku hiyo kwa ajili ya Ibrahim Class.
Ibrahim Class ipo vizuri physically. Tunaamini na tunajua kwamba Ibrahim Class lazima ashinde.
Wadau wa ngumi jijini Arusha wamempa nafasi kubwa Ibrahim Class Mawe kushinda pambano lake dhidi ya Israel Kamwamba wa Malawi kutokana na aina ya upiganaji wake ulingoni. Pambano hilo litachezwa jijini Tanga Januari 27 mwaka huu kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD.
Game ngumu, Ibrahim bado ana kazi ngumu, lakini Ibrahim ni bondia mzuri sana, lazima tunamtambua. Ni bondia ambaye anajua kutembea na ringi, ni bondia ambaye anapiga jabu nyingi sana. Kwa hiyo niseme Kamwamba ana kazi kubwa sana. Ajipange vizuri kuelekea kwenye game tarehe 27, ni game ngumu sana upande wake. Classic nafikiri Tanzania wengi na taifa jumla kwa ujumla pamoja na mashabiki wengi wa ngumi sehemu nyingi wanafahamu Ibrahim ni mtu wa kutembea na ring, Ibrahim ni mtu wa kupiga jabu nyingi sana. Au hapoi. Hadi akitembea anatembea na jabu muda wote, ukiingia kwenye line zake unakutana right, kama mtu amelala. Ndio mchezo wa Ibrahim mara nyingi sana. Yeah.
Nimekuwa nikishiriki mechi mbalimbali. Kuna mechi nilicheza ICC nikapata ushindi. Kwa hiyo tarehe 27 nitaenda kucheki kuangalia mechi, ila nina imani ili nikachukua experience zaidi ili nifanye vizuri zaidi katika michezo.
Huu mpambano utakuwa mpambano mzuri, lakini utakuwa mpambano mgumu kwa sababu mabondia wote ni wazuri, lakini Ibrahim Class ni bondia mzuri zaidi. Nafikiri atacheza vizuri, ataonyesha aina nzuri ya mchezo na ushindi utabaki nyumbani.
Mabondia wa mkoa wa Tanga ambao watacheza Jumamosi wiki hii katika pambano la utangulizi kwenye pambano la Ibrahim Class na Israel Kamwamba wa Malawi wametamba kushinda katika mapambano yao kutokana na maandalizi walioyafanya. Taarifa zaidi na mwenzetu Mariam Shedafa Jengata.
Tunasema kwamba Tanga ni ngumi na ngumi zinakuja nyumbani. Kuelekea usiku wa tarehe 27, pambano kati ya bondia Ibrahim Class na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Mabondia wote wamejipanga vilivyo katika kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi.
Hamza Mchanjo naitaka kumwambia kakanyaga hawaya usiokuwa na magamba. Ushaona? Hapa anakuja hapa anakutana na mawe tu. Mawe tu.
Na gazabu kinoma noma yani. Yani tofauti na vile watu wanavyofikiria. Labda niwaambie tu, sura sio roho.
Bondia Salum Asmani kutoka Dar, ila ajiandae kisawasawa, kwa maana sitaki kurudia makosa yaliyotokea nyuma.
Mashabiki wa ngumi nao wakazungumzia kuelekea pambano hilo.
Wamejipanga vizuri kiasi kuhakikisha kwamba Tanga inakwenda kusimama siku hiyo. Lakini niwaambie tu kwamba sisi tunaishukuru Azam kwa kutuletea hii burudani Tanga, lakini pia tunamshukuru mkurugenzi Zayumba chini ya Mafia Promotion kuhakikisha kwamba burudani Tanga zinakuwa ni fresh sana. Tuna uhakika kabisa kwamba wanaokuja kutoka mikoani wakiamini kwamba Tanga mapenzi yamezaliwa, hilo imejisahau sana. Tanga kuna burudani nyingi sana. Moja kati ya burudani ambayo tuko nayo ni vipaji vya ngumi.
Waliojiandaa wajiandae vizuri, kwa sababu ndugu zetu nao wamejiandaa vizuri. Watarajie mchezo mzuri. Atwakaya edze medze matunze kazi sayansi ya ngumi ikauya safari ino.
Kiu ya Wanatanga ni mabondia wao kushinda pambano hilo na ushindi ubaki hapa hapa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Shukran sana Mariam Shedafa Jengata. Mimi Hassan Ahmed. Huu ndio mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Kesho nayo ni siku panapo jala ya Kijalali. Alamsik.